Ombi la pili ambalo ninaliona kwa tajiri huyu linaanza katika ule mstari wa 27, na hapa ndipo nimetamani mimi na wewe tuendelee kuyazungumza. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Ninachotamani nikwambie ni kwamba walio kuzimu leo, walio mahali pa mateso, wameendelea kutukumbuka sisi ambao bado hatujamaliza muda wetu na mwendo wetu duniani. Tajiri huyu pamoja na kwamba alikuwa katika mateso, alikuwa katika moto, lakini akakumbuka anao ndugu kule duniani waliotoka tumbo moja kwa baba yake au kwa mama yake, lakini ni ndugu zake. Akasema, ninaomba sana uende nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili uwashuhudie ya kwamba huko tulipo kuzimu ni mahali pa mateso, ni mahali ambapo hapafai kwa binadamu kuingia, ni mahali ambapo hapafai mwanadamu kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ili wasije pia wakafika mahali hapa, maana ni mahali pa mateso sana. Mimi ndugu yao, waambie kwamba mimi ndugu yao nimekwisha kupotea, lakini ni maombi yangu na dua ya kwamba na wao wasifike huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani ufahamu ni kitu kimoja: wale waliopo kule kuzimu ambao wako kwenye mateso milele, wale watu wanatuwazia mema sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kusema hivyo, maana ndivyo ambavyo Yesu ameshuhudia ya kwamba wanatuwazia mema, wanatamani wewe. Yawezekana sijui wengine baba zetu, yawezekana mama yako, yawezekana kaka yako, yawezekana shangazi yako, yawezekana ndugu yako yote ambaye sijui labda yuko kuzimu, lakini nataka nikwambie kule aliko anakuwazia wewe mema. Anasema ninatamani hata atoke mtu kutoka kuzimu akawaambie, akawashuhudie ya kwamba nimemwona yule ndugu yenu ameniletea ujumbe ya kwamba msikosee kama yeye alivyokosea. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe huu ndio ujumbe uliobeba ibada ya upendo wa kindugu toka mwaka jana, ya kwamba kama tunao ndugu zetu wako kuzimu wanatuwazia wa sisi tulio duniani tusiende kuzimu. Je, kwa nini sisi tulio hapa duniani tusiwaite ndugu zetu ambao wako hapa duniani? Tuzungumze ya kwamba jamani, tunao ndugu zetu wako kuzimu, walikosea, lakini wanatutaka na sisi tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukafanya makosa kama waliofanya wao. Inawezekana unaye ndugu yako naye alikufa akijilemba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko kule kuzimu anasema ninatamani ndugu yangu anayejilemba kule duniani. Bwana Yesu asifiwe. Aache masuala ya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninateseka mahali hapa, hapafai, asije aache kujilemba. Ni mara 10 atembee bila urembo, wakamwita majina yote, lakini asije huku mahali pa mateso, amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini leo Mungu anatunyanyulia watumishi kama kina Jessica ambao wanakuja kutushuhudia ya kwamba ameonywa na Mungu ya kwamba masuala ya urembo, Bwana Yesu asifiwe, ni masuala ambayo yanawapeleka watu wengi kuzimu. Ninajua wako miongoni mwao na walikuwepo toka enzi za Yesu, watabeza ujumbe, haleluya, watakebei, wataisoma Biblia, watageuza maneno, Ili aweze kuwafiti wale anayotaka. Lakini nataka nikwambie, Mungu anayeishi, Mungu aliye kimya. Chochote atakachopanda mtu ndicho atakachovuna.